Mauaji ya watoto Masten Wanjala ameuawa katika kijiji cha Mkeya, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma. Inadaiwa kuwa Masten alikuwa akiwatoroka wakazi wa eneo hilo waliokuwa wakimkimbiza na kuingia katika boma la jamaa moja eneo hilo alipofumaniwa na umati uliojawa na hasira na kumwangamiza. Mwanahabari wetu Wanji Sostin yupo tisti katika eneo hilo na sasa tunaungana naye moja kwa moja kusikia kilichojiri.
Inasemekana kwamba Masten aliweza kufika maeneo haya asubuhi ya leo na kupatwa na kijana mmoja mwendeshaji bodaboda ambaye aliweza kumfahamu na akaweza kuitisha usaidizi kutoka kwa wenzake, na vile vile alivyoona kwamba amegundulika, aliweza kuanza kutoroka mbio na akaweza kuingia kwa boma moja eneo hili, na tumeweza kuongea na wakazi eneo hili na wamekuwa na haya ya kusema.
Mimi vile waliniambia huyu jamaa mwenye aliua watu nini watoto Nairobi alitoroka ni kwa seli. Sasa hiyo kata aliniambia mimi nikasimama na sikuwa chapo nikaangalia nikaona ni nikamuita jina Masten. Akakataa sasa. Sasa vile nilimuita akapenduka kwa friends. Alafu sasa mimi nikaacha chapo nikamfuata mbio akaenda kwa mzee mwenye alikufa hapa anaenda kama mwenye anakojoa lakini akojoi. Katoka mbio akakuja tu. Sasa mimi nikafuata tu mbio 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 tu. Sasa penye anafika anaruka tu waya anakuja. Sasa ndio sasa akaingia hapa ndani.
Kitu saa 1 kasorobo hapa hivyo. Nilikuwa napeleka wanafunzi shuleni, alafu nikakutana na huyu kijana karibu na shule anatembea, alikuwa anatembelea kando ya shule. Nini kando ya barabara. Sasa vile nilimuona mbele nika identify, nikaanza kumchungulia, nikasema huyu mwenye anakuja mbele sana anafanana na Masten. Na hao watoto wenye nilikuwa nimebeba alikuwa anakuja anakaa nao pia wakamtambua wakasema ah, huyo ni Masten. Sasa ikabidi nikipitisha hao watoto niwafikishe mbele na nikawashukisha. Nikarudi sasa kurudi kuconfirm vizuri. Sasa vile nilirudi nilikuwa namwangalia vile anatembea, tulikuwa tunacheza na yeye, ni mtu najua. Sasa ni vile nilitambua ni yeye, nikapita haraka, nikakuja nikapata mwenzangu mbele, alikuwa anatengeneza chapa asubuhi. Nikamwambia kuna ule jamaa alitoroka Nairobi mwenye aliua watoto anakuja. Sasa ile kitu unafanya, simama kwa barabara, mungoje waangalie vile anaenda, waje niende nichukue polisi. Sasa ndio nikaenda nikapiga ripoti kwa polisi, tukatoka na maaskari. Sasa vile huyo jamaa alifika kwa huyu mwenye anapiga chapa akamuidentify, akamuita jina. Akaona hivyo akachomoka mbio. Sasa vile sisi tulikuja na polisi na huyo jamaa mwenye alimuita jina tukafuatana na yeye. Sasa tukaanza kukimbizana na yeye mpaka vile ameshikwa akauawa.
Huyu ameuawa kwa boma langu na yeye ni mhalifu. Angeuawa mahali popote na angepigwa kidogo alafu aachiliwe akimbie, hata hao watu wangehama hapa kwa sababu hawangejua lile ambalo lingetendeka. Lakini sasa vitu kama hivi vikitendeka, huyu hakuingia hapa na labda tukakombana na yeye ama akakombana na nani, alafu katika ile harakati tukamuua ama akauawa. Yeye ameuawa kwa sababu ni mhalifu. Na mimi kuna kimila, kuna traditions. Traditions hizo ziko kila mahali. Na wazazi wangu, ukoo wangu nafikiria wamejulishwa na watafika hapa, tutaanza kujadiliana na hata kule kwa serikali, hata mbunge amekuwa hapa anajua vitu kama hivi vikitendeka ni kitu gani ambacho kinafanyika. Lakini kwangu mimi ninajua lazima tuandae maombi kwa boma hili. Hiyo tutakuwa tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu pia, mtu akiwa mhalifu, mtu akitesa watu, Mungu huwa huachilia neema yake itoke kwake na aondolewe miongoni mwa watu. So it is also godly that is killed. But we will pray, we will thank God, we will, because my family is not harmed. Yeye angeanza labda angejua kwamba naenda kuuawa na labda angekuwa na upanga. So unaona angekatakata watu kwanza ndipo naye auawe. Lakini kwa sababu hiyo haijatendeka, mimi ninasema yote tunaweka kwa Mungu na tunamshukuru. If this can be the beginning of our sleep and sound sleep as such.
Naitwa Kizito Lukorito. Mimi ni mwalimu wa shule ya msingi ya Namahele. Siku ya leo nikiwa nampeleka mtoto kwenda shuleni, nilifika Muhwea sokoni nikasiona watu wanasema kwamba Masten aliyetoroka gerezani Aliyotoroka sel ameonekana. Nikajaribu kufuata kuona nini kinaendelea. Nilipokimbia nikafika hapa, alikuwa amejificha kwa nyumba ya mtu fulani hapa, mwalimu amejificha ndani. Watu walijaribu wakaingia ndani, walipomtoa nje, nilipomwangalia kweli ni Masten, kwa sababu ni mtu ambaye nimekaa na yeye, nilimfunza Namahele Primary katika darasa la 7. Tena amekuwa mchezaji wa timu yangu, mimi nikiwa kocha katika ile timu. Nilimjua vizuri sana. Sasa wito wangu ni kwamba Masten amekufa, lakini sisi ambao tumepaki tusione imekuwa mwisho. Tunaomba serikali iweze kutusaidia. Asante.
Na Liz, jinsi ambavyo umeweza kusikia ni kwamba wakazi wa eneo hili kwa njia moja ama nyingine wameweza kufurahia, manake Masten ameweza kuwahangaisha wengi, na wanasema kwamba kwa sasa hivi watakuwa na lepe la usingizi, manake walikuwa wametishika sana tangu kupotea kwake kutoka kituo cha polisi kutoka huko Nairobi. Ni hayo tu kwa sasa, na tutaweza kumfahamisha mtazamaji wetu katika taarifa zetu ambazo zinakuja kuanzia saa 7, saa 10 na hadi kule saa 1 na saa 3 jioni. Mimi ni Wanji Sostin, kwako studio.
Taarifa.